Yes, tuko na habari za udaku mtazamaji, na kupitia Bio Media unapata habari za michezo, burudani, habari za udaku, matukio ya kijamii, pasi na kusahau habari za kisiasa. Mhabarishaji ni yule yule, ni Official Rosely on the microphone, itakuwa inabamba kinoma noma. Tuangazie taarifa ya Harmonize kutoboa siri kwamba nina nyumba 30 lakini bado nimepanga. Amkataa Diamond Platnumz, mimi sio kijana wake. Haya, ni msanii wa Bongo Flava Harmonize ambaye amesema kuwa mpaka sasa anamiliki takribani nyumba zaidi ya 30 katika maeneo mbalimbali, lakini makao makuu ya Konde Village HQ bado ni mali yake moja kwa moja. Konde Boy ameweza kufunguka kuwa jengo hilo ambalo linatumika kama makao makuu ya Konde Gang bado lipo kwenye mchakato wa manunuzi, ambapo tayari amekwisha kulipa sehemu kubwa ya fedha na anaendelea kukamilisha malipo yaliyobaki. Mimi nitamnukuu Konde Boy anasema, nina nyumba zaidi ya 30 ila hapa bado nimepanga. Tayari nimeshalipa nusu ya pesa na manunuzi na naendelea kukamilisha mchakato. Amenukuliwa Harmonize akizungumza. Kauli hiyo imeibua mjadala mtandaoni huku wengi wakisifu hatua zake za uwekezaji wa mali isiyohamishika sambamba na mafanikio yake katika muziki. Lakini pia jambo la kushangaza, Harmonize licha ya mafanikio yote hayo ambayo yametokana na aliyewahi kuwa bosi wake, hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz, Harmonize ameendelea kuonyesha kiburi kwa kusema kuwa mimi sio kijana wa Diamond Platnumz. Noma sana. Harmonize amesema kwa sasa hataki tena kuitwa kijana wa Diamond Platnumz, akisisitiza kuwa amejijenga na kusimama kwenye mafanikio yake mwenyewe ndani ya tasnia ya muziki. Sasa kwa nini ahusishwe na aliyewahi kuwa bosi wake Diamond Platnumz ili hali yeye anachojua ni kwamba alilipa gharama? Bana, Konde Boy amesema anaheshimu mchango wa Diamond Platnumz katika maisha na safari yake ya muziki, lakini kwa sasa anaamini amefikia hatua ya kuwa msanii mkubwa ambaye anajitegemea na mwenye chapa yake binafsi. Katika nukuu anasema, mimi sio kijana wa Diamond Platnumz, mimi ni Harmonize, amesema Konde Boy akionyesha kuwa anataka kutambulika kwa jina na mafanikio yake yeye mwenyewe. Kauli hiyo inazua mjadala mkubwa mitandaoni huku baadhi ya mashabiki wakimuunga mkono kwa kujitetea na wengine wakimkumbusha mchango mkubwa wa Diamond Platnumz katika kumuinua mwanzoni kabisa mwa safari yake ya muziki. Bana, mimi wakati ninatamatisha, pengine nini maoni yako ambayo unatazama na kufuatilia Bio Media, unadhani kuwa pengine ni dharau au ameongea ukweli msanii Harmonize? Tuandikie maoni yako moja kwa moja. Hope umeweza kuenjoy mpaka hapa ambako tumefikia, si ndio? Till next time mtazamaji, bye bye, uwe na wakati mwema.